Sasa tunapoongelea bilioni 124 ni fedha nyingi, lakini mradi huu umeshafikia asilimia 80, na mradi huu una matanki makubwa ya maji matano ambayo yana asilimia 95, 95, 95. Maana yake kazi kubwa imefanya nini? Imeshafanyika, kwa sababu mradi huu unakwenda kuzalisha lita milioni 45, na bado kuna watu watawaambia hakuna kinachofanyika. Mwambie mwenzio hao wamefilisika kisiasa.
Hayo yameelezwa na katibu mwenezi wa CCM Taifa Kenani Laban Kihongosi alipokagua maendeleo ya ujenzi wa mradi huo unaolenga kuhudumia wananchi wa vijiji 19 wilaya Geita katika ziara yake ya kikazi mkoani Geita.
Mradi huu umeshalaza mabomba katika kilomita 76, kilomita 71 zimeshakamilika. Kwa zimebaki kilomita ngapi? 5. Piga makofi mengi kwa kazi kubwa ambayo inafanywa. Lakini mradi huu utakwenda kuhudumia Geita vijijini na Geita wapi? Mjini. Na tutakuwa na ziada ya maji ya zaidi ya lita milioni ngapi? 22.
Mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji na usafi wa mazingira mjini Geita GEUWASA, Mhandisi Frank Changawa amesema mradi huo utaondoa tatizo la maji kwa wananchi.
Kwa hiyo mradi huu utaenda kutupa maji kwa asilimia zaidi ya 200, kwa maana tumepanga hadi miaka 20 tusiwe na tatizo la maji kwa manispaa ya Geita.
Na sisi majumbani tupate maji. Tumechoka kuwa tunajitwisha ndoo kina mama, tunahangaika, usumbufu, mara maafisi, mnaamka asubuhi sana kupata maji, mnakamatwa na fisi.
Akihutubia mkutano wa hadhara kwenye mji wa Katoro wilaya Geita, Kihongosi amewataka wananchi kuishi kwa kuheshimiana.
Tushirikiane na serikali, tuungane na rais wetu, tuhakikishe maendeleo ndio yanakuwa kipaumbele chetu cha kwanza. Tanzania oye! Tunasalimiana, tusalimiani? Tunakunywa chai pamoja, hatunywi? Pale Ikulu akiitwa wanaenda waendi? Alafu wewe wanakuambia umchukie mwenzio, uogopi?
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Geita, Sitatuma